Video.
Habari. Ilikuwa ni siku ya tarehe 1 ambayo ilikuwa ni siku ambayo mimi nilienda Msasani kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya chama ambayo nilipangiwa huko. Baada ya zile kura za maoni, wabunge wote ambao kura zetu hazikutosha tulipewa majukumu na chama kwa ajili ya kukisaidia kuhakikisha tunapata ushindi wa Mheshimiwa Gwajima. Mimi niliondoka Madale muda kama wa saa 10. Nimefika kule tumekuwa na kikao pale kata Msasani. Baadaye tulipomaliza kikao, mimi sikurudi moja kwa moja Madale. Nikawa nimebaki kujaribu kutembea tembea kuuliza wadau wanasemaje juu ya chama na nini. Kawa nimekutana na baadhi ya watu huko Msasani, tukakaa tukazungumza, kawa wananipa na mbinu za namna ambavyo tunaweza kupata ushindi kwa kata hiyo. Ilipofika saa 2:30 nikawa nimeondoka Msasani, nikapanda gari pale kituo cha Macho, nikaenda nikashuka Kawe kwa sababu sikuwa na usafiri binafsi. Niliposhuka pale Kawe nikawa nimempigia Mheshimiwa Gwajima, tukawa tunazungumza zungumza kidogo, lakini bahati mbaya tukawa hatuelewani. Nikamwambia nikifika nyumbani nitakupigia tuongee vizuri. Basi nikachukua gari hapo, sikupita ile njia ya Wazo, nikawa nimepita njia hii ya Goba hii ya kupitia Masana. Kachukua gari la Goba Mbezi, nikashuka kituo cha njia 4 kuelekea nyumbani kwangu. Ukiwa unatoka njia 4 kuna sehemu kuna container la Sprite ambapo ndo ni kituo changu cha kushukia. Nimeshuka mahali pale, nikavuka upande wa barabara upande wa pili na naelekea nyumbani kwangu. Wakati natembea mita chache nikawa nimekabwa. Aliyenikaba alianza tu kunishambulia, baadaye wakaja na wengine kaendelea kunishambulia na mapanga, nikajaribu kujihami lakini jitihada zangu zikawa zimegonga mwamba. Kwa sasa wakawa wamenishambulia hivyo, baadaye wakawa wamekimbia. Na mimi nilikuwa na hela, nilikuwa na vitambulisho vyangu na wallet, au kuchukua chochote tofauti na simu ambazo nilikuwa nazo. Baada ya kuona wamejeruhi sana, wakawa wamechukua na zile simu wakakimbia nazo. Kwa hiyo scenario nzima ya tukio ilikuwa hivyo.